E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wameweza kuwavaa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu baada ya kutoonekana kwenye msiba wa Grace Mapunda. Watu wakasema kwamba hawa watu ni wazembe kuhudhuria kwenye misiba hasa Diamond Platnumz. Hawa watu ni wazembe kuhudhuria kwenye misiba hasa Diamond Platnumz, lakini wameweza kuwavaa mtu na mpenzi wake Diamond na Zuchu kwamba ni wazembe kuhudhuria kwenye misiba. So huyu hapa anasema mwambieni au anahudhuria kwenye misiba, mfikishieni ujumbe wake bwana, awe anahudhuria kwenye misiba Diamond na mpenzi wake Zuchu. Huyu akaja akasema Muislamu haruhusiwi kwenda msibani kwa ambaye si Muislamu, labda itokee huyo mtu ndugu yake wa kumstiri hajapatikana au hawapatikani. Huyu akasema kwamba acha ushamba, muone kwanza, msiba ni msiba. Kwa sababu kwamba wewe usipotoshe watu, usifanye dini ikaonekana ni ngumu kiasi hicho. Anaruhusiwa kwenda msiba wowote wa asiye Muislamu, ila asiwaingilie mila zao na asikae mbele ya msalaba. Yakaja akasema kwamba hivi unajua huyu jamaa akitokea msibani watu wanaacha msiba wanaanza kumwangalia yeye, ndio maana aendagi, anaona ataharibu msiba. Yakaja akasema ukweli mtupu, kwa sababu kwamba kama kwa Dida hakwenda hapo aende kama nani? Anasema vile hujui Diamond ana roho mbaya sana huyo mtu. Yakaja akasema na wewe ni mwanaume kabisa na unatumia filter au ndo mtoto ameutaka. Sasa kwamba msiba umetokea mtu yuko nje jamani. By the way, hata si hivi Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wote walikuwa Mayotte, lakini watu hawaelewi hilo, wanasema wafikishieni salamu. Huyu akaja akasema kwamba huyu masharti yake jamani, haruhusiwi kwenda misibani. Huyu akaja akasema kwamba maneno hayo sio mageni mjini. Huyu akaja akasema hamna huyo, akija ataharibu msiba, tutashindwa kuzika tuanze kumshangaa yeye. Kwa sababu kwamba ushamba huo, mbona msiba aliyobahatika kwenda hakuna cha ajabu kilifanyika. Huyu akaja akasema kwamba kweli bwana, bora tu uongee, jamaa aendage msibani. Kwa sababu kwamba kwani wengine hamjawaona jamani, mpaka Diamond na Zuchu tu, hebu mwacheni mtoto wa watu jamani. Kwa sababu kwamba sio kama hapendi, akienda watu wote wanaanza kumfata kabla kwamba badala ya kudili na msiba, so anatuma tu wawakilishi kama vile kwamba okay, by the way, nilikuwa hapa nadhania ati anatuma wawakilishi kama vile rais. Nikazania kwamba Diamond ndo anamtuma sasa rais aende msibani, la kumbe kama vile rais ambavyo anatuma pia wawakilishi. Yakasa kwamba huyo hata asipohudhuria ila kwenye msiba wake utahudhuria tu. Huyo akaja akasema kwamba wewe by the way, huyu hapa anasema Diamond Platnumz hata kama asipohudhuria kwenye misiba, lakini kwenye msiba wake watu watahudhuria tu. Huyu akasema pia kwamba kwani asipoenda hawaziki au akienda msiba unapanda thamani bongo nyoso. Huyu akasema kwamba huyo yupo baa hajui kama Diamond Platnumz yupo nje ya nchi. Akasema kwamba yupo Mayotte jamani. Hana kwamba hao wote Diamond na Zuchu. Yakasema pia kwamba unafaa kuelewa muda mwingine yupo kazini, muda mwingi yupo kazini. Anasema na ni show imelipiwa tayari. Kwa sababu kwamba sio yeye tu, wapo wasanii wengi sana ambao hawahudhurii misiba. Waache tabia hiyo, ipo siku watakufa wao. Kwa sababu kwani mpaka aende yeye? Anasema Levy Kenzo walikuwepo, mbona Mama Samia akuwepo, lakini alituma wawakilishi. Anasema kwamba hao wote Mondi asipokuwepo watu wake wapo. Anasema kwamba au kama angekuwepo marehemu kwani angefufuka. Anasema kwamba hebu acheni kumwandama mtoto wa watu. Huyu akaja akasema kwamba mwambie wewe hapo Mbeya. Huyu akasema pia kwamba Juma Lokole amewakilisha jamani.
Sasa kwamba tatizo akifika mtaacha kuangalia mazishi, mwanze kumwangalia yeye. Akasema kwamba wewe umeenda msibani, mwacheni Simba la Masimba Dangote bwana, mtu wa maana kabisa. Kwa sababu kwamba huyo anaenda kwa timetable, yani mwezi mzima anakuwa kashapangiwa ratiba za kusafiri sehemu. Aache kutafuta maisha kwa ajili gani yani? Anasema sio Steve Mweusi huyo, kuwa ndo anaanza kuimba. Anasema huyo ni msanii wa kimataifa. Yakasema pia kwamba awe anaenda msibani, msiba upi? Kwani wewe kila msiba waga unaenda? Mbona mimi nilifiwa sijakuona? Yakaja akasema kwamba wewe maskini ndo kazi yako kwenda misibani, tafuta hela. Kwa sababu kwamba ulishawahi kuona msiba wa matajiri hakuna watu, kisa aendi msibani? Kwamba ulishawahi kuona msiba wa matajiri hakuna watu, eti kisa aendagi msibani? Of course hakuna. Ndio maana watu wanasema kwamba Simba hata kama asipoenda siku akifa yeye, wewe utaenda. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba watu wana shughuli muhimu za kufanya jamani, mazishi watu wake wapo watafanya. Kwa sababu kwamba sasa mtu yupo nje ya nchi jamani, itakuwaje? Jamani, hata kama ni heta basi jitahidi huwa unatumia akili kidogo na sio hisia. Akasema kwamba akienda mtasema alikuwa anaenda kutafuta kiki. Hebu mwacheni bwana kaka wa watu, akitoa pole inatosha. Kwa sababu kwamba hata kama hayupo, kwamba hata kama hayupo mkoa ulio na kwamba hata kama hayupo mkoa ulio na msiba, hebu acheni uboya jamani. Kwa sababu kwamba sidhani kama na wewe yakasema kwamba anajidanganya kuwa watu wake wa karibu wanaenda kumwakilisha, kumbe wapi.